Mbichi hii.
Kiukweli unavotaja Peter Shalulile, Shasha Boy ni miongoni mwa washambuliaji bora barani Afrika.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukitaja watatu, Shalulile anza kawa wa kwanza, wa pili.
Ndiyo.
Wa kwanza anza kawa Mo Salah, unakuja Shalulile, unakuja Sadio Mane. Ni watatu tu washambuliaji bora barani Afrika. Mimi nakwambia Shalulile,
Ndiyo.
hakuna klabu Afrika isiyotamani kuwa na mshambuliaji kama yeye.
Hakuna klabu isiyetamani
Afrika kuwa na mshambuliaji kama Peter Shalulile.
Tuendelee.
Na kiukweli Yanga wameni surprise. Unaona leo nimechelewa kufika kwenye kipindi.
Ndiyo.
Jana sijapata usingizi. Najiuliza ni AI, ni utani au Yanga ndo zile siasa za kwenye uchaguzi wanazosema.
Ndiyo.
Lakini nikiangalia GSM kahusika. Yanga wamemtangaza, hapana, hawa watu wako serious. Shalulile, kitendo cha Yanga kumsajili ni sawa Yanga amelipiga teke kombe la NBC hatua 100 kutoka Simba alipo. Yaani amelipiga teke, msilisogelee.
Yaani Simba hawatakiwi kabisa kuligusa kombe la NBC kwa ujio wa Peter Shalulile.
Kuligusa kabisa. Mwanangu, kwa mimi naifuatilia mpira, kwenye mechi moja ya Yanga, Yanga anza katengeneza nafasi 15.
Ndio.
Nafasi 15, lakini anafunga goli 3.
15. Ndio.
Ukipata bahati ya kumpata mshambuliaji kama Peter Shalulile ambaye nafasi goli, convert hizo 15, Shalulile anafunga ngapi?
Ndio. Sasa tuanzie hapo MCHOME. Mamelodi wenyewe hawakutamani kubaki na mchezaji wa aina hii. Kwa nini wamemwacha?
Walitamani. Walitamani. Sema Peter Shalulile ni mchezaji mwenye misimamo. Kipindi amesajiliwa yule forward yao kutoka Brazil anaitwa nani? Mshambuliaji ambaye alikuwa anaanza kutoka Brazil. Wakamdharau Shalulile.
Ndio.
Yule mshambuliaji alivyowakataa Mamelodi akataka kuondoka.
Ndio.
Wakarudi mezani kujadili na Shalulile. Shalulile akasemaje? Bana nyesi mlinikataa na mkaniona sifai. Mimi sitaki kucheza kwenu, mkataba wangu unaisha na siongezi. Kuna story watu wanazitengeneza kwamba sijui Shalulile Mamelodi wamemwacha.
Ndio.
Shalulile ndo kaiacha Mamelodi.
Kwa hiyo Shalulile ndo kaikataa Mamelodi. Na sio Mamelodi kumkataa Shalulile.
Kaangalia. Hapana, kaangalia kabisa kwamba timu yenye ndoto sasa hivi ni ipi.
Hii unatupa wewe ujue MCHOME.
Na hapa exclusive. Ameangalia Shalulile, Da Young Africans ndo timu yenye qualities ya kwenda kuchukua kikombe cha Afrika. Timu yenye qualities ya kwenda kuchukua ubingwa na vikombe vyote vya Tanzania. Shalulile amependa furaha, amechagua furaha. Ukija Da Young Africans, mchezaji mkubwa, unapata vitu vitatu. Unapata umaarufu, njia panda mafanikio ya kwenda Ulaya, unapata makombe. Shalulile afanyeje? Sasa mimi bahati nzuri nipo kwa mchungaji Koani Musa. Si ndio?
Ndio.
Nadhani wenyewe Biblia mnasoma. Yesu alishuka kwa niaba ya Wanaisraeli wakamkataa, akageukia mataifa mengine. Sasa mnakumbuka?
Sawa. Zidi sahihi kabisa.
Si kweli?
Sahihi.
Kwa hiyo mimi mashabiki wa Simba, mkiona mchango wangu hauna maana, Yanga wanauzingatia na wanafanya kilicho kizuri. Kabla ya dirisha la usajili kuanza, niliwahi kusemaga na nikawaomba viongozi wa Yanga kwenye interview yangu.
Ndio.
Kwanza msajili wachezaji wa aina tatu. Wa kwanza future player.
Ndio.
Wachezaji ambao wanaweza kaijenga Yanga kesho. Project.
Ndio.
Ndio tunaona wakina Chuga, wakina Gamal wamekuja, unaona wakina wachezaji kutoka KMC, Mihambo, wale ni future player.
Ndio.
Mwijaje, wale ni future player. Phase ya pili Yanga niliomba wasajili ni MVP materials. Ma MVP, yani material ya MVP, quality.
Materials, Quality kabisa.
Alafu third ya tatu ni A plus player. Yani mchezaji ambaye akienda kwenye timu yoyote barani Afrika ni first 11.
Ndio. Ala.
Au anaitwa first nani A plus player.
Ndio.
Unamwona Shalulile kashuka, unamwona Sheikh Ibrahim Toure kashuka, unaona MVP Albert Kanani?
Ndio.
Kanani?
MCHOME, Wakati unamwaga hizo sifa, hii ya sasa ukimtoa Peter Shalulile yasemekana ni plan B ya Yanga baada ya plan A kufeli, ambapo ndio kina wale Fromo, Bitegeko, nazungumzia Aziz Ki na hata Girimugisha.
Kangwanda.
Hii inaonekana kama ni plan B. Tunaendaje? Lazima tuende. Ili unalisemeje?
Kaka Girimugisha ni mchezaji mzuri, ni what a player.
Ndio.
Girimugisha kabla hajahitajika na Yanga, thamani yake sokoni ilikuwa ni dola milioni 1.5.
Sawa.
Kabla hajahitajika na Yanga.
Ndio.
Na hapo ndo unakuja kugundua kwamba Yanga ni klabu kubwa kiasi gani. Yanga walipotuma ile ofa ambayo wakala wa Girimugisha alitaka, wakaanza kuona Mbona kama mchezaji wetu ana thamani hivi, anahitajika na Yanga Afrika.
Ndio.
Wakaza Gilimugisha thamani yake huyu ni dola milioni 5. Kwa Yanga amekutana na huo mtihani sokoni, yaani kutokana na ukubwa wa klabu yao, wakimhitaji mchezaji automatic anapanda thamani.
Allah.
Ndo kinachotokea. Lakini I believe, believe me, Yanga msimu wa mwaka jana Simba tulimwashia taa nyekundu na tukapiga hatua tatu katika tano kumsogelea, zikabaki hatua mbili tu. Yanga dirisha hili amepiga hatua 10 kwenda mbele, kwa tuna hatua 12 mbele za kufuata Yanga.
Kuna watu wanaamini pengine Yanga kwenye usajili this time ni kama wamefeli. Wewe unaamini na kuona kama wamefaulu, au ambao wanaona kama Yanga wamefeli, unawaambieje MCHOME?
Kwanza ni watoe mashaka, Yanga amesajili usajili wa mahitaji.
Ndio.
Yanga ukiangalia hata muuliza shabiki wa Yanga, ukimuuliza Yanga inahitaji nini, atakwambia tunahitaji winga. Yanga unahitaji nini? Utaambiwa tunahitaji forward.
Ndio.
Baada ya Dube kuondoka. Yanga anahitaji nini? Atakwambia Yanga anahitaji namba 6. Yanga anahitaji namba 10. Kwa viongozi wa Yanga mwanangu, kama wanakula popcorn, wamerelax kwa sababu usajili wao unaonekana. Lakini natoa mfano klabu yangu ya Simba mpaka sasa hivi tuna mawinga almost wa kigeni wanne.
Ndio.
Mawinga almost Wanne.
wanne.
Kuna Anicet Aura, kuna Libasse Gueye.
Ndio. Sawa.
Tuna Elie Mpanzu. Tuna huyu tumemsajili mpya si Malagwa Kaleso.
Keleso.
Keleso. Winga wanne. Kuna Bakari Msimu, winga watano. Hem, jiulize hicho kikosi wanachezaji.
Lakini huwezi kuona kwamba hawa watu wamesajili quality player kabisa kabisa au
Mahitaji ya Simba sio quality player. Mahitaji ya Simba kuna maeneo yalikuwa yanahitajika yapate usajili kwa sababu mawinga wenye quality tulikuwa nao.
Ndio.
Tulikuwa tuna Elie Mpanzu, tuna Libasse Gueye na washa prove.
Ndio.
Tumemwongeza Bakari Msimu ilikuwa inatosha. Hapo tulikuwa tunarudi kati.
Ndio.
Tunachukua namba 6 mmoja wa kigeni, tunamchukua namba 2 wa kigeni, tunamchukua namba 3 wa kigeni. Mawata player. Simba inakuwa imeshiba. Ukija kati watu hapo, mbele watu hapo, nyuma watu hapo. Lakini kumtegemea mchezaji aliyeachwa na Azam, aliyepewa thank you kwa kiwango kidogo, kusema eti huyu beki atakuja kutusaidia kimataifa.
Ndio.
Kwa kweli mtanisamee mashabiki wa Simba.
Ndio.
Siungani na nyie.
Kwa hiyo unataka kunihakikishia mimi, wasikilizaji na hata watazamaji kwamba usajili huu Simba wamefeli au wamefaulu? Unazungumziaje usajili wa Simba Sports kwa ujumla wake?
Simba hatujafeli kwenye usajili. Niweke sawa.
Ndio.
Wachezaji tuliowasajili ni wenye viwango vizuri. Lakini sio usajili wa mahitaji. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maeneo ambayo yenye udhaifu misimu mitatu mfululizo hatujayaboresha.